Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, safari moja aliwaambia masahaba wakiwa na tabiina wakati wa khilafa yake maneno kama haya ambayo kwamba na sisi leo twayahitajia. Aliwaambia, na viongozi watakaowaambia watu maneno kama haya, na hapa ndipo utaona ni upi kiongozi afaa kufuatwa, afaa kupiganiwa, afaa kuwa ni mfano mwema. Unajua, katika ilmu tarbia, ilmu ya malezi, wanasema huwezi kulea, yani kulea kuna nguzo tatu za msingi zatakikana zipatikane, na matatizo mengi katika jamii utakuta sababu ya msingi ni kukosa malezi, na sababu ya kukosa malezi ni kuwa kumekosekana hizi sababu tatu ambazo kwamba ndio zatakiwa katika kila mlezi. Unajua kiongozi ni mlezi, kiongozi yoyote, baba ni mlezi, mama ni mlezi, mwalimu ni mlezi, na kiongozi ambaye kwamba kuna watu chini yake ni mlezi. Sasa kuna vitu vitatu ndo muhimu katika malezi, wanaita malengo, njia ya kufikia yale malengo, na natija yale ya malengo. Utakuta, nikikupa mfano mfupi, leo utamuona mtu amenunua ng'ombe wa maziwa. Ni lazima mpaka kufikia yale maziwa awe na malengo mwanzo. Mimi nimewanunua hawa kwa malengo gani? Njia ya kupata maziwa ni ipi? Natija ile njia ndio inayokufikisha upate maziwa. Na utakuta kuna mtu amerithi ng'ombe, basi amewarithi ng'ombe wake, atawapeka walishe, wamekula sawa, hawakula shauri yao. Lakini angalia yule wa ng'ombe wa maziwa au ng'ombe wa nyama, anahakikisha mpaka asimame muone, mbona hali vizuri, mbona leo chakula, kwa sababu yeye ana malengo katika wale hayawani. Huyu ana ng'ombe na huyu ana ng'ombe, lakini huyu akipeleka ng'ombe malishoni wakila sawa, manake ni kitu amewarithi. Na sisi pia utakuta huyu ana watoto na huyu ana watoto. Huyu alilala na mkewe kati ya mimba kukazaliwa, lakini alikuwa na malengo awe na mtoto. Ameoa kwa malengo gani? Nipate mtoto. Mtoto nina malengo naye gani? Leo wengi katika sisi ukiuliza, wewe nini malengo yako ya kuwa na mtoto? Uliyafikia malengo ya mwisho ambao kwamba ile njia uliopitia ikaweza kukufikisha katika lile lengo ulikuwa walitaka? Sasa na kiongozi malengo, utakuta viongozi wafikia malengo yao, lakini hawafikii malengo katika wale wanaowaongoza. Malengo yao wapate senti, wazipata, lakini kutuondoshea sisi shida, kwa sababu wamekosa. Walikuwa na malengo kweli? Walitumia zile njia? Sasa kiongozi wa kisawasawa ni yule anayefikia katika malengo anayoyataka, ufike wewe, ufaulu. Tutakuja inshallah kuzungumzia mada ya malezi kwa upana, tuyafafanue hivi vitu vitatu, lakini nitakacho kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib aliwaambia masahaba maneno kama haya, akawaambia ihfadhu anni khamsan, nihifadhieni mimi mambo matano. Haya mambo matano hakikisheni mumeshikamana nayo kisawasawa. Kisha akawaambia mambo haya matano, hata nyinyi lau mukapanda ngamia, wakati huo Usafiri wa uhakika na wa kuweza kufika sehemu ya mbali ni ngamia. Farasi unaweza kusafiri naye, lakini hatakufikisha mbali sana, atakufikisha kwa haraka, lakini sehemu ya karibu. Lakini ngamia unaweza kuzunguka naye ulimwengu mzima, hachoki. Hata mukapanda, manake hata mukasafiri safari ndefu kiasi gani, mutajichokesha, mutakonda na hamuwezi kuyapata haya mambo matano, ila kwa yule ambaye kwamba atayachukua kwangu mimi. Na uchukuzi ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, chukua hichi kitabu kwa kukitumia, kwa kukifanyia kazi. Mambo matano yenyewe alituambia, la yarju abdun illa rabbah, ishi siku zote huna unayemtarajia ila ni Mola wako. Mtarajie Mola wako katika kila mambo yako. Isiwe matarajio yako ni kwa babako, isiwe matarajio yako kwa mtoto wako, isiwe tarajio yako kwa mzazi wako, isiwe matarajio yako kwa mwalimu wako, kwa mtoto wako, kwa mume wako, kwa mke. Matarajio siku zote yafungamanishe na Mola wako basi. Wewe usiweke matarajio ila ni kwa Mola. Chochote unachokitarajia kiweke matarajio yako. Yaweza kuwa huyu ni sababu, lakini sio yeye. Huyu ni sababu. Tatizo saa ingine sisi huichukua ile sababu ndio hakika, bila ya yeye haiwezekani, bila ya kupitisha, bila ya kukubali, la, bila ya taufiki ya Mwenyezi Mungu kumwafikia huyu. Hapo ndipo matarajiwa. Bila hospitali, bila daktari. Jamanini, tusipompata daktari fulani huyu hatibiki. Sema sababu ikipitia kwa daktari fulani, lakini matarajio yetu ni kwa Mwenyezi Mungu. Huyo daktari yeye mwenyewe hufa, huyo daktari yeye mwenyewe hushindwa kujitibu, huyo daktari yeye mwenyewe huwa mgonjwa. Wakati wa corona waliokufa wengi madaktari, lakini hatujasoma hilo. Sasa usiweke matarajio yako ila kwa Mola wako. Usitaraji msamaha ila kwa Mola, usitaraji kufanikiwa ila kwa Mola, usitaraji kuongokewa ila kwa Mola, usitaraji kufaulu ila kwa Mola. Usiweke matarajio yako kwa elimu yako. Ni wangapi leo walala na njaa na wamesoma sana? Ni wangapi leo washiba na ni wajinga sana? Leo walosoma wengi wameajiriwa na watu ambao hawakusoma. Ili uelewe, si elimu, ni taufiki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni la kwanza, na hili ndio muhimu sana. Mtu asimtarajie ila Mola wake subhanahu wa ta'ala. Usifungamanishe matarajio yako na sokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kitu cha pili, wala yakhafu al-abdu illa dhanbu. Kama kuna kitu cha stahiki kuogopewa, usiogope uchumi, usiogope uongozi mbaya, usiogope sijui jambazi, usiogope mwizi, usiogope sijui nani wala nani wala nani. Ogopa dhambi. Dhambi peke yako yaweke mbele ya macho yako. Sema dhambi ni Mungu, maana yake kumkosea Mwenyezi Mungu. Siku zote ogopa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ni wachache Waislamu lau ukamuuliza, wewe bwana, katika maisha yako waogopa nini? Akakwambia mimi naogopa madhambi, mimi naogopa hivi, mimi naogopa hivi, pengine dhambi haihitaji kabisa. Na ndio kitu peke yake hatari kwa mwanadamu ni dhambi. Hakuna kitu tofaa kukiogopa kama dhambi. Usiogope mwenye kudhalimu, usimwogope, bali ule dhalimu yeye afaa kuogopa kudhulumu. Imam Shafi asema aya katika Qur'ani ni balsam. Balsam yani ni Yani ni kitu ambacho chaburudisha. Saa ingine waweza kusikia joto, ukaenda ukafungua AC, ukasikia umeburudika. Sasa ni kiburudisho kwa kila anayedhulumiwa. Hii aya kila anayedhulumiwa lau akiisoma hii aya akaifahamu, khalas, hababaiki. Na ni tishio hatari kwa wanaodhulumu. Ni aya gani? Wama kana rabbuka nasiya, Mola wako hasahau. We mwache afanye tu, jue Mola hasahau. We mwacha kudhulumu, Mola hasahau. Anaipokonya tapokonywa. Kama hukupokonywa ardhi utapokonywa thawabu. Anayenyakua tanyakuliwa na moto, anayenyanyasa tanyanyaswa motoni. Wama kana rabbuka nasiya, Mola wako hasahau. Khalas, usibabaike wewe, jua tu Mola wako hasahau. Sasa mtu cha kuogopa hasa kiuhakika ni dhambi, hakuna kinaostahiki kuogopewa. Tena ogopa zaidi ya kuogopa nyoka aina yoyote. Kitu cha tatu, wala yastahi jahilun an yasala, mjinga asiogope kuuliza. Lakini leo wajinga ndo waizungumzia dini. Mjinga asiogope kuuliza. Usiwe haraka wewe kufutu, usiwe haraka wewe kutoa maelezo. Juzi mimi nilizungumza masala hapa ya kuhusu umuhimu wa kulinda maisha ya mwanadamu, umuhimu wa kulinda maisha ya mwanadamu, kwa kuwa Muislamu anayedhulumu, anayekubali watu kuuawa, hajajua umuhimu wa dini yake. Na ndio ukaona katika Sulhul Hudaybiyah Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwaambia maswahaba, mimi niko tayari kukubaliana na hawa Makureishi, yani hawa makafiri, kwa lolote ambalo kwamba litahifadhi damu zisimwagike. Nikasema kwa mpangilio hunu, Irani, serikali ya Irani ni bora kuliko serikali ya Saudia. Akatoka fidhuli mmoja akasema huyu hajui tarehe, hufadhilisha Irani kushinda Saudia, na ifadhilisha Irani kushinda Saudia kiserikali, kwa sababu serikali ya Saudia tumeiona wazi imetoa bilioni 600 kumpa Mwamerika mmoja. Ana dalili kwamba ananunua silaha kujilinda. Uliambiwa ya kupigwa wewe? Si walinde wale wapigwao? Leo hebu tusemeni ukweli jamanini, Waislamu saa nyingine lazima tuambiane kweli. Yale maandamano yafanywao nchi za kizungu kukataza vita Gaza, mmewahi kuona kwenye Dubai, mmewahi kuona Saudia, mmeona. Sasa faida ya Uislamu ambao hatuwezi kuelezea hisia zetu juu ya wenzetu, na wale wasokuwa Waislamu wameweza kuelezea hisia kwa wasokuwa Waislamu, bora wamekuwa nani? Jamani, mimi sizungumzii itikadi na uzungumzia ubinadamu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah yako wewe haina thamani ya kitu kingine chochote, hiyo ni thamani kila kitu. Lakini ni kweli wewe wasema kweli kwamba wewe ni Muislamu na huna kuchomeka na Waislamu wenzako? Hebu tuseme ni kweli. Grisi wamekataa meli zisipite pale kwa sababu zimebeba silaha zenda wapi? Israeli. Sasa kweli serikali ile na serikali hii ya Saudia inaruhusu kutoa ndege kupeleka chakula Falastini, wapi Tel Aviv Israeli imepigwa na madawa, bora ni wapi? Kiubinadamu, hebu tusemeni. Jamani, tusihadaike bendera kuandikwa la ilaha illallah, ni maandishi tu. Si tutaheshimu la ilaha illallah. Mtume aliuchoma msikiti, tangia motoni. Msikiti una madhara. Sasa bendera ikiwa na la ilaha illallah na ina madhara, si tuwe nyuma yake? Kama yeye aona ni umuhimu serikali ya Saudia, Yeye ende tu kwenye serikali hiyo, lakini sisi tunasema vazi. Kwa hiyo ukiwa huelewi uliza. Mjinga, Sayyidina Ali asema mjinga asiogope kuuliza. Na leo matatizo makubwa ni kwamba mtu ni mjinga na yeye watu wafatwa moja kwa moja. Kisha akasema na asiogope mjuzi akiulizwa jambo halijui kusema sijui, sijui, asiogope. Wanavyuoni wanasema Allahu a'lamu nisful ilm, Mungu ndo ajuae nusu ya elimu. Lakini ikiwa wajua zungumze, ikiwa hujui sema sijui. Na wenyewe kadiman qalu lau sakata man la yadri lastaraha alqadhi, lau wale wasojua wakasema mimi sijui, ingekuwa hakuna matatizo. Leo matatizo mingi, kila mtu akiulizwa, ya bwana yafaa bwana, ya haina neno bwana, we tumia, we tukua, we kula, we hatari. La mwisho la tano akasema wasabru min al-iman, kusubiri siku zote katika imani. Wasabru min al-imani, sio wasabru min al-imani, kusubiri katika imani. Yani huku kusubiri katika imani zetu tulionazo ina percentage ngapi? Asema bimanzilati rasi min aljasad, ni kama kichwa katika mwili. Hebu angalia kichwa kina umuhimu gani katika mwili. Mtu akakwambia bwana, mimi sina tatizo, mimi nitakukata kichwa tu, si ndio amekumaliza? Sasa mtu asokuwa na imani, asokuwa na subra, imani yake haina maana. Alama ya kuwa imani yako ina nguvu ni wewe uwe na subira. Wala imana liman la sabra la. Sayyidina Ali akamalizia akasema hakuna imani kwa mtu asokuwa na subra. Na subra Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea akasemaje? Innama sabru inda sadamati alula, kusubiri siku zote ni mwanzo wa kupatikana na matatizo. Sisi Waswahili tuna subira ya shere. Mtu atababaika, atalalamika, atashtaki, atakisha kwambia tamwatia Mungu baada ya kushindwa. Awwalul wahla, ile step ya kwanza tu akasubiri. Ewa, hapo ndio alama ya kuwa yeye ana imani ya kisawasawa. Amepatikana na mitihani akasubiri. Yaani saa nyingine sisi enda kumshtaki Mungu kwa watu, sijui na nini, sijui mmemkosea nini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nifanyalo sioni. Yaani wewe ushtakia Mungu kwa waja. Na ndio katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, mja yoyote nitakaye kumpa mtihani na asinishtakie kwa waja, nitamtia peponi. Haimaanishi usiende kwa daktari. Wajua kwenda kwa daktari nikuelezea wewe ni mgonjwa, lakini mimi maradhi hayaniati, sijui mmefanyika nini. Sasa binadamu, wewe ulisikia maiti mgonjwa? Hebu kufa leo utashikwa na tumbo, utashikwa na kichwa. Maadamu uko hai, maradhi mahala pake. Maadamu uko hai, matatizo mahala pake. Ulisikia maiti akilalamika, ukamwona maiti ukamwambia, bwana huko mambo hayaendi vizuri, kazi haziendi, sijui tumbo siku zote, kichwa hakiniati, pressure upanda ikishuka, sukari unisumbua, hakuna tena, kwisha. Mauti humaliza kila kitu. Mauti humaliza dhiki za maradhi, mauti humaliza dhiki za dhiki, mauti humaliza uzuri wa uzuri, mauti humaliza ubaya wa ubaya. Ule mbaya akishakufa hakuna tena ubaya tena, ule handsome akishakufa hakuna tena handsome tena, ule tajiri akifa hakuna tena, ule maskini akifa. Sasa kumebakia ni nini? Ni matendo. Sasa subra, usimshtaki Mungu kwa waja, usiende ukamshtakia Mungu kwa waja, rudi kwake yeye. Mwenyezi Mungu apenda kushtakiwa. Inna Allaha yuhibbu almulihina, Mwenyezi Mungu apenda watiriri. Unajua mtiriri? Mtiriri ndio kila kikuona, bwana nataka kitu kadhaa, sasa sina, nikumbushe wewe saa zote, bosi vipi ile mpango, bosi vipi, kumbe bwana salala amenikoma za hapa. Mungu apenda kukoma za hapa. Ajabu ya Mungu, apenda kukomwa za hapa, yani saa zote.
Mshtakie Mola wako saa zote, mshtakie ya Rab, ya Rab. Na Mungu hakusimamishi kwenye mlango wake kama hataki kukufungulia, haiwezekani. Yani wewe Mungu akujalie. Mimi nimalizie, mmoja siku moja aliniambia, ustadhi, mimi naamka usiku, sikosi kufunga Jumatatu na Alhamisi, natoa sadaka, lakini mambo yangu naona si mazuri. Kamwambia wataka uwe wenda disco ndo mambo ya mazuri? Mungu amekujalia hukosi kufunga, hukosi kuamka usiku, hukosi kutoa sadaka, wataka uzuri gani tena? Kuna uzuri zaidi ya hiyo? Wewe ulikuwa unataka ukijiona wewe huna nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu, jua ndo mambo yako ni mabaya, kwa sababu Mungu hawezi kukuruhusu umtaje kama hakupendi. Jililie ukiona wewe Mungu hajakujalia moyo wako wapenda kumtaja. Lakini ukijiona saa zote sikosi adhkari, sikosi nyiradi, lakini ya akhi, wewe ndio uko kwenye neema, wewe ndio uko kwenye neema. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu.